Simba imekuwa na kawaida na kuishi na wachezaji wengi vizuri, wanaokuja na wanaoondoka. Lakini tumeona Chama pamoja na kuwa ameondoka, lakini hamjampa mkono wa kwaheri kwa maana ya thank you. Kwa sababu gani?
Kwani hamjamtakia kila la heri yani?
Au nilijibu hilo?
Au kwa muda wake.
Au nilijibu hilo?
Subiri, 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 subiri.
Acha.
Yaani ile kila la heri Chama.
Kila la heri Chama.
Tunakutakia mafanikio mema.
Thank you.
Thank you hatujaona.
Chama. Kwamba mjamtakia kila la heri.
Ngoja najibu.
Amejipa mwenyewe
Miaka 7, 6 sijui amekaa pale.
6.
Mingi.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea wanahesabika kama legend wa club.
Ile ni familia kabisa.
Ni familia yetu. Kwa hiyo inatakiwa tumwage.
Mpe heshima.
Tumpe thank you.
ila hamjampa.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika. Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Ehe, bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuachana nao wala hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna thank you ya Chama, mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba vitu vimo, ni kwamba thank you bado hazijakamilika.
Tuendelee hapo hapo semaji.
Tunaendelea hapa katikati, tulistopisha thank you tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamwaga Simba Sports.
Welcome zimeisha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kwa kuna mashine zinashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Semaji yule ambaye mmemtambulisha leo saa 6 umesema kwamba amechana mkataba wa upande wa pili, amesaini wa.
Amesaini wewe.
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata akasaini hadi mkataba.
Acha utani.
Tukaambia wewe, Tukaambia wewe Kagoma mchezaji wa maana kabisa wewe, unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi ya bodi ya korosho, njoo huku ucheze na vijana wenzio.
Uliuona? Uliuona semaji?
Umeona bana? Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha. Sijui unaelewa? Anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu.
Na Mzamiru
Sasa kwa hiyo akachana mkeka wa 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 akachana mkeka.
sasa, lakini yaani katika zote mliweka umri, mbona pana nilio wanasema kama mbona mmesahau swala la umri, swala la Kagoma pale kwenye taarifa.
Nani? Nani?
Taarifa zenu za wachezaji wa masajili wengi mnaweka
Hajaweka umri wake?
Mliweka umri 22, 20,
umri, lakini Kagoma hamjaweka umri.
Chiko.
watoto wa 2000 jana.
Kwenye taarifa ya Kagoma hujaweka umri? Umeweka?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Yeah.
Lakini sio issue. Kagoma hawezi kuwa mzee. Huyu atakuwa na 21, 22 mpaka 23.
Semaji 21 sio bana.
Tufanye 22.
Mtoto 2000.
Sasa Kagoma utamfananisha nani? Bado mtoto mdogo yule. Kagoma kaanza juzi tu hapo. Ta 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 huyu hapo.
Kwa Kagoma na Rama mkubwa Rama.
Wewe na Kagoma wewe mzee.
Bana, shukrani sana, safari njema.
Asante sana bana.